Leo nimekuja tena kuanzia unamaliza mkoa wa Pwani unaingia Lindi yote, unaona nyumba za majani nyingi kuliko nyumba za bati na nyumba kabisa mama. Na hapa mna waziri mkuu mzuri mweupe, lakini mna maisha magumu sana watu wa Lindi. Sasa nataka mjue kwa nini Chadema tunasema kama hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, sio tutasusa uchaguzi. Polisi sikilizeni, tutaongoza watu nchi nzima kuingia barabarani kwa maandamano ya amani. Hao watu watakaoingia barabarani wataweza kuzuia uchaguzi usifanyike, kwa sababu hatuwezi tena kuvumilia uchaguzi wa kipumbavu na wa kihuni. Mnapiga kura, lakini kura zenu haziamui kiongozi. Sasa naomba niwaoneshe mfano. Mama njoo, Odero njoo, Sosopi njoo, sasa mwenyekiti wa vijana njoo, mwenyekiti wa mkoa tafadhali sana, elewe brother hapo njoo hapo. Ndugu zangu, nataka muone kwa nini tunataka mageuzi ya kisheria. Wewe utakuwa ni Rais Samia, samahani kwa kukutolea huo mfano. Ndugu zangu, huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan ambaye chama chake kimeshampitisha kuingia katika uchaguzi. Huyu ambaye atashindana na rais huyu anaitwa Odero, kwa mfano wa upinzani. Huyu anasema wewe rais huwezi kuteua refa, huwezi kuteua linesman kwenye mchezo ambao mimi na wewe tunashindana. Ukiwateua hao watu watakupendelea wewe. Huyu asikii, anataka kuiba, mwizi huyu. Sasa huyu anamteua mkurugenzi wa kusimamia uchaguzi, huyu hapa. Huyu ameteuliwa na Samia na analipwa mshahara na Samia, analipwa mshahara na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Alafu huyu akiteuliwa na huyu, huyu amemteua huyu, huyu anatakiwa asimamie uchaguzi wa kumshinda huyu. Mnaelewa jamani? Sasa huyu vile vile chini yake kuna wateule wengine. Huyu ni mkurugenzi wa halmashauri zenu, huyu anasimamia, ndio anasimamia uchaguzi chini kwa wabunge, madiwani pamoja na kura ya rais. Huyu anapokea maelekezo kutoka hapa, na huyu aliteuliwa na Samia, analipwa mshahara na Samia, na huyu yuko chini ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ameteuliwa na Samia, na polisi wote wako chini ya mkuu wa wilaya, ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Na huyu mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Huyu anapewa maelekezo, lazima jimbo la Lindi ashinde CCM na kura ya rais ishinde. Huyu anatoa maelekezo sasa mkuu wa wilaya kwa OCD, kwa sababu OCD yuko chini ya mkuu wa wilaya na pamoja na afisa usalama wa taifa wa wilaya wako chini. Sisi tunasema hii timu hii haiwezi kusimamia uchaguzi huru na haki. Tunataka huyu asichague watumishi. Huyu anasema hapana, sisi tunasema huu ni uhuni. Ndio sababu tunakuja kwetu tunasema huyu kwa sababu anaingia kwenye uchaguzi na huyu, sisi tunasema wewe huwezi kuchagua refa, huwezi kuchagua lazimeni. Tunataka watu huru ambao hawakuogopi wewe, hawakuheshimu wewe, watafuata sheria. CCM hawataki. Sijui kama Lindi mmeelewa tunavyosema hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Maana yake ni kwamba hatutaingia kwenye uchaguzi, sio tutasusa uchaguzi, sio tutasusa uchaguzi. Wote nyinyi ni mashuhuda, chaguzi nchi hii zinaendeshwa kiuni. Mwaka 2020 waliiba nchi nzima na wakaua na watu. Uchaguzi wa serikali ya mitaa, anayesimamia uchaguzi wa serikali ya mitaa Uchaguzi huo uko chini ya wizara ya TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI ni mkwe wa mtoto wa Samia. Msiojua mkwe na wafafanulia, yaani manake Mchengerwa analala na mtoto wa kike wa Samia na ni mke wake. Alafu Mchengerwa ndiye aliyekuwa anasimamia uchaguzi wa serikali ya mitaa, vijiji na vitongoji. Tunasema huo ni uhuni. Tunataka mabadiliko ya sheria, tuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo tukiingia uwanjani kushindana hakutakuwepo na upendeleo. Jamani, kuwafuata na kuwaambia mambo haya tunafanya kosa, tuko sahihi? Lindi, mnanielewa sio? Tuko sahihi sio? Sasa sisi tumesema hatutaki shari na nyie, tunaomba tu haki katika uchaguzi. Mikutano hii tunazunguka nchi nzima kuwafafanulia maana ya no reforms no election. Hilo jina ni la kizungu, maana yake hakuna mabadiliko, hakutakuwepo na uchaguzi katika nchi hii. Sio habari ya kususa, ni habari ya kuzuia uchaguzi mpaka tupate haki katika uchaguzi. Sasa kwa nini ni muhimu? Kwa nini ni muhimu? Sikiliza, ni muhimu. Duniani kote serikali ndio inaamua maisha ya watu duniani kote. Umasikini wenu sio wa Mungu, umasikini wenu ni wa CCM. Kama kuna mtu wa kumkaba koko umasikini wenu, mnaanza na Majaliwa, si ndio anatoka huku yule? Umasikini wenu sio Mungu. Ndio sababu una nchi kama Uarabuni, Dubai, Saudi Arabia, Omani, Katari ni jangwa, ni jangwa. Wanaweza wakakaa miaka 3 hawaoni mvua. Kuna nchi wakiona mvua wanakwenda kanisani ama msikitini kumshukuru Mungu. Lakini leo Abu Dhabi wanalima ngano, wanauza Afrika wakati hawana mvua. Ni kwa sababu viongozi wao wanafikiria. Ukienda Dubai leo ukaiangalia ilivyo, ukaja Tanzania leo utashangaa. Hapa mna gesi, mnaweza mkalima miogo, mkalima ufuta, mna bahari. Lindi mna vivutio mpaka vya watalii, lakini hakuna mkoa unaongoza kwa umaskini nchi kama Lindi na Mtwara. Vijana wote wanaitwa machinga, uasisi wake ulitokea huku kwenu. Vijana wenu wanauza mayai mjini, wanauza sigara za paketi, wanauza choma mishikaki. Hiyo sio sifa, huo ni umaskini, na umaskini haujaumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa unapokosea katika uchaguzi, unakuwa na taifa ambalo halina uchaguzi wenye ushindani. Maana yake nini? Maana yake unakuwa na viongozi ambao huwezi kuwawajibisha, na msingi wa utawala lazima uwe na uwezo wa kuwajibisha viongozi. Peoples,